Wanaziattack moja kwa moja bila kupindisha maneno, na anayeongoza jahazi hilo la kuattack career zetu ni kiongozi wa mstaafu wa chama cha ACT Zitto Zuberi Kabwe. Zitto kwenye baadhi ya mikutano yake amekuwa akizungumzia waziwazi kabisa kuonesha kwamba wana fomu za kugombea uongozi mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi, wakiwemo wachekeshaji, wasanii, wanahabari, waigizaji, wanasema machawa, kwamba hawana hadhi, hawana sifa ya kuweza kupata nafasi ya kuwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli hii ya Zitto ni kauli ya kibaguzi, ni kauli ambayo haina utu ndani yake, ni kauli ambayo haina heshima ndani yake, ni kauli ambayo haipaswi kutolewa na kiongozi ambaye amepata heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kama Zitto Kabwe. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kundi analoliataki Zitto ni kundi ambalo linaenda kummaliza kabisa, kwa sababu ni kundi ambalo lina watu wengi sana nyuma yake. Unapoataki waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba unataka waandishi wa habari na wao wakuataki wewe au wakujibu wewe. Sasa unapoanza kuingia vita na waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba umeingia katika engo ambayo wewe unaenda kujimaliza wewe mwenyewe. Unapoattack watu wa movie, waigizaji, unaattack kundi kubwa la watu ambalo wanawapenda, wanawakubali, wanawaheshimu na wanajifunza kupitia wao. Wapo watu wengi sana wanajifunza kupitia movie zinazotengenezwa, movie za mafunzo na vitu vingine tofauti tofauti. Na tumeona wapo ambao waigizaji ambao wameenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Unapoattack wachekeshaji, unaattack kundi kubwa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwashusha watu pressure, kuwashusha stress zao katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kundi ambalo linatumia akili, inawezekana kuliko hata wewe mwenyewe ambayo unaliattack. Ukitaka kujua kama wachekeshaji wanatumia akili kubwa, wewe jifunze na wewe, jaribu na wewe kuchekesha, uone kama kuna mtu atacheka. Ni kundi ambalo linatumia akili, linatumia mawazo, linatumia engo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata burudani. Wamejiajiri, wameacha kuwa watu wa hovyo mitaani, wametengeneza mazingira ya kujiajiri wao wenyewe ili waweze kupata pesa kupitia talanta ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe una attack na kuonyesha kwamba hawa watu hawafai kabisa, yani kama hawafai hata kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania, ni watu wa hovyo, hawafai. Alafu baadaye ukitoka hapo unaenda kuzunguka kwenda kuomba kura zao. Unataka kura ya mtu wa hovyo, nani atakupa? Na unasema kabisa tutalinda kura sisi, Oktoba tutalinda kura. Hivi Zitto anazungumzia kulinda kura, analinda kura ambazo atakuwa amepigiwa na nani? Kwa sababu ili ulinde lazima uwe nacho hicho kitu. Ni nani anaweza akaenda kukipigia kura chama cha ACT? Ni nani? Nani akijui hicho chama kwamba maisha yake jinsi yalivyo ni kijicho pembe? Ni nani ajui kama ACT ni vijicho pembe? Ni nani ajui? Ni nani ambaye anaweza kujisumbua kwenda kupanga foleni akapigie kura ACT?